Kwa majina naitwa Peter Magema, afisa kilimo halmashauri ya mji Njombe. Tarehe 28 mwezi wa kwanza siku ya Jumapili 2024 tulipata simu kutoka kwa afisa kilimo wa kata hii ya Matola juu ya uwepo wa viwavi ambao wanashambulia mazao jamii ya mahindi, viazi, maharage na matunda. Kwa kweli kutokana na ile simu nilimjulisha mkuu wangu wa idara na mara moja alitoa gari tuweze kufika kwenye eneo ili tuweze kupata uhakika wa juu ya aina gani ya wadudu wanaoshambulia mazao. Kwa hiyo tulifika kwenye hili eneo la kata Matola, hususan kijiji cha Mbega ambacho ndio tupo hivi sasa. Tulifika eneo hili kuangalia mazao jinsi yalivyoshambuliwa. Tuliona wadudu ambao ni viwavi lakini walikuwa na rangi tofauti tofauti. Tulichukua picha pamoja na hao wadudu, tulifika nao ofisini siku ya Jumatatu, tulishirikiana wote pamoja ofisini na tukabaini wadudu hao ni viwavi jeshi vamizi, tunaita fall armyworm Kiingereza. Kwa hiyo kuhusu hao wadudu viwavi jeshi, mashambulio yake ni haraka sana, na kimsingi kama jua linawaka huwa hawachagui mmea wa kula, wanashambulia mmea wote ambao unaonekana mbele yao, wanafanya uharibifu mkubwa sana. Sasa ukiangalia mmea unavyotengeneza chakula unategemea kijani, kijani kiharibika huwezi kupata mazao. Kwa hiyo kuhakikisha usalama wa chakula, hatua za haraka zinatakiwa zichukuliwe. Hivyo tulikaa tukafanya tathmini hususan kwenye kata ya Matola na vijiji vya jirani, tukatoa barua kwenda serikalini kwa ajili ya kuomba msaada wa haraka upatikanaji wa viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti hao wadudu viwavi jeshi vamizi. Hivyo basi kwa haraka tumetathmini kwa maana ya kata ambazo zimepata mashambulizi, tuna hekta 4,000 ambazo zinahitaji msaada wa haraka. Na hivi karibuni tumepigiwa simu kuhusu Rugenge ambao viwavi hao wapo kwenye kata ya Rugenge, na wenzetu wa Uwemba pia wametuambia viwavi jeshi vamizi tayari wameshaingia Uwemba, na Ruponde tunaamini watafika kwa sababu ni jirani na maeneo ya hapa. Kwa hiyo msaada wa haraka umefanyika kwa ajili ya kufanya mawasiliano na wenzetu wa Ludewa, walikuwa na akiba ya dawa ya Benzoate Plus ambayo kiukweli ndio inayofanya vizuri kwenye udhibiti wa hao wadudu. Na asubuhi ya leo dawa imefika kwa haraka sana pale halmashauri, na sisi tumeteam up kuweza kufika hapa kijijini, hivyo tumeleta dawa na tumefanya demonstration, kwa maana mafunzo kwa vitendo hapa namna ya utumiaji wa hizi dawa na namna ya kupuliza kudhibiti hao wadudu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa nguvu ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hili tatizo tutakabiliana nalo kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunawaangamiza hao wadudu viwavi jeshi vamizi ambao wanafanya uharibifu mkubwa sana kwenye mazao yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali imeona na inachukua nguvu za haraka kuweza kukabiliana na hili eneo. Asante sana.